Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen siku ya leo ni kuhusiana na sakata zima la Harmonize Konde Boy. Ameonekana katika ugawaji wa tunzo za Trace ambazo zimehappen usiku wa kuamkia leo hapa Dar es Salaam. Lakini kitu ambacho kimekuja kushangaza watu wengi sana ni kwamba haijapata ile popularity ya kutosha. Kama watu wengi sana nadhani walikuwa hawajui kama kulikuwa kuna tunzo za Trace zinagawiwa usiku wa kuamkia leo, kwa sababu usiku huo ni kwamba kilichokuwa kina trend zaidi ni habari ya JUX kuoa. Yani ile news ya Juma JUX kuoa, kila mtu alikuwa ametega masikio kufuatilia nini kime happen. Ni kweli JUX ameoa, ilikuwa ni bonge moja la surprise kwa watu wengi, hawakuwa wanatarajia kwamba hiki kitu kinge happen anytime soon, lakini ndio hivyo bwana, JUX ameoa. Kwa hiyo hii story ya JUX kuoa imemeza story nyingine nyingi sana, na moja kati ya story hizo ni hii ya ugawaji wa tunzo hizi za Trace, ambapo Harmonize aliattend na katika red carpet bwana alipata nafasi ya kuzungumza mawili matatu kuhusiana na maisha yake, career yake pamoja na tunzo hizi. Kwa upande wake yeye amesema kwamba kwa upande wa Tanzania kuona kwamba tunzo za Trace zinagawiwa ni moja kati ya vitu ambavyo ni very interesting kwake, na anaona kwamba ni progress kwa sababu anafahamu vizuri kabisa kwamba mambo huwaga hayaendagi speed, vitu huwaga vinaenda taratibu. Kwa hivyo basi Harmonize kwenye issue ya ugawaji wa tunzo za Trace au Trace kuwepo na tunzo hapa Tanzania ni jambo ambalo linatakiwa tuendelee kusupporti, tulipe muda, mambo yanazidi kuwa mazuri kwenye upande wa music industry ya hapa Bongo. Lakini pia kikubwa zaidi ambacho kilichozungumzwa zaidi kuhusiana na hii issue ni kwamba tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba Harmonize yuko very close na mwanadada Abigail Chams. Umeona eh? Kwa hiyo hata katika huu ugawaji wa tunzo hizi kila mtu alikuwa ana expect kwamba angemuona Abigail Chams katika red carpet akiwa yuko na Harmonize, lakini mambo hayakuwa hivyo. Abigail hajatokea katika hizo tunzo, ameonekana Harmonize peke yake. Kwa hiyo akahojiwa kwamba bwana, imekuwaje katika hizi tunzo tulitarajia kwamba utakuwa na girlfriend wako ambaye umekuwa ukimposti sana kwamba ni girlfriend wako Abigail Chams, lakini umeonekana ukiwa mwenyewe, ambapo hapo ndipo Harmonize akaelezea kwamba kwa upande wake yeye bwana alikuwa anatamani sana of course Abigail Chams awepo, lakini Abigail mwenyewe hajajisikia kuwepo katika tunzo hizo kwa muda wakati huo, ila atakuwepo katika after party kwa sababu amekwepa media. Umeona bwana, alikuwa anahofia kwamba angetokea tu pale red carpet maswali yangekuwa ni mengi na mambo yangekuwa ni mazito kweli kweli. Kwa hiyo Abigail Chams akaamua kukwepa media na hicho ndo kitu ambacho kime happen. Sasa basi baada ya Abigail kuonekana kwamba amekwepa media, at the end of the day ni kwamba Harmonize imebidi atokee peke yake kwa sababu yeye kwenye after party hatokuwepo kwa sababu yeye ana safari ya kwenda Mwanza leo. Kwa hivyo basi alitokea pale red carpet akiwa mwenyewe kama vile yuko single tu. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Harmonize pia akaulizwa maswali kadhaa kuhusiana na wimbo wake mpya kabisa ambapo wimbo wake unaitwa X. Huu wimbo bwana umekuwa na vihoja vingi kwa sababu huko YouTube bwana ulivyotolewa tu ndani ya masaa 6 ulikuwa una views 87, kitu ambacho sio kawaida kwa msanii kama Harmonize. Yani views 87, comment 4, like 12, masaa 6 yamepita. Umeona eh? Ambapo hii ni lyrics video ya Harmonize, jambo ambalo sio la kawaida kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba mastaa kama hawa ndani ya masaa 6 almost lazima utamkuta na views at least 200,000, 300,000. Lakini kwa upande wa Harmonize mambo ni tofauti. Huu wimbo haukupokelewa vizuri kabisa huko YouTube. Umeona eh? Kwa hiyo akaulizwa pia kuhusiana na wimbo huo, hakutaka kuzungumza sana, ila tu akaeleza kwamba wimbo wake huo bwana hajamuimbia mwanamke yoyote yule ambaye ameshawahi kudate naye na hana ubaya na mwanamke yoyote yule ambaye ameshawahi kudate naye, na kikubwa zaidi ni kwamba katika wanawake ambao amedate nao wote sasa hivi yeye ni marafiki zake, kwa hiyo waga wanapiga story na hawana ubaya wowote ule wa kusema kwamba labda atoe nyimbo na kuwaandikia vijembe au majungu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ule ni wimbo ambao ameutoa kwa ajili ya kila mtu ambaye ana ex girlfriend wake au ana ex boyfriend wake huko mtaani katika maisha yake ya kila siku, na sio kwamba yeye Harmonize ameuandika kwa kumlenga au kumwataka au kumsema vibaya ex girlfriend wake yeye yeyote yule, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba lazima hii ngoma watu wangeihusisha moja kwa moja na Kajala. Kwa hiyo akaamua ku clear the air kwa mtindo huo. Sasa basi kuna page hapa zimekuja kuripoti. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba msanii Harmonize ameweka wazi kuwa wanawake wote aliowahi kuwa nao kwenye mahusiano, yani maex wake, bado ni marafiki zake na wimbo wake hauhusiani na ex wake yeyote. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa kuna page hapa baada ya kuandika hivyo, kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa North Trending Habari anasema kwamba bwana, jamaa muonekano walai hana kabisa.
Yani bora hata angepiga low cut, watu wamekuja kuponda zile dreadlocks za Harmonize kwa mara nyingine tena. Kwa mtu anasema bwana, mwambie anyoe jamani hizo katani, wala hapendezi. Kwa mtu anasema bwana da, ila huyu Rajabu dunia tunapita bwana, chuki za nini? Kwa mtu anasema da, huyu jamaa bwana ni mbaya. Kwa mtu bwana, tatizo huyu mwamba kila anachoongea mimi naamini kitu kimehusika kutoa tamko. Okay. So it is what it is. Haya. Kitu kingine ambacho kimezungumzwa ukiachana na hiyo issue ya Harmonize ku clear the air kwa mara nyingine tena kusema kwamba wimbo ambao ameutoa haukuwa unamuhusu ex girlfriend wake yeyote, ni hii issue ya yeye kumuoa Abigail Chams. Maana tunafahamu kabisa kwamba Abigail hakutokea kwenye red carpet au katika hii shughuli ya Trace akihofia media, amekwepa media, lakini Harmonize akaulizwa kwamba je, unafahamu kabisa kwamba JUX usiku huo wa jana, yani ni kwamba akaambiwa kwamba bwana, leo JUX ameoa, je, kwa upande wako wewe una kipi cha kusema? Kuna ndoto zozote zile za wewe pia kuoa na ni lini unajiona huko anytime soon? Kwa sababu tumemwona pia Harmonize akiwa anaposti sana katika Insta story yake kwamba anataka kuoa. Kuna kipindi anasema kwamba nimepata mwanamke wa kuoa na huyu ndo mwanamke wangu wa maisha, alafu tunaona kimya. Then anakuja anasema kwamba labda nataka kuoa na vitu vingine kibao, lakini hatujaona chochote kiki happen, na hata mpenzi ambaye ni potential girlfriend wa Harmonize mpaka sasa hivi bado hatujamuona. Tunaona huyu Abigail Chams hapa na pale, lakini ndio hivyo, katika matukio makubwa kama hivi tulikuwa tunatarajia kwamba angekuwepo pamoja kwenye red carpet, lakini ametupwa Mnyamwezi, anadunda peke yake. So let's take time. Au vipi bwana? Kwa hiyo kuhusiana na hiyo issue ni kwamba kuna page hapa zimekuja kuripoti kwamba Harmonize ameahidi kumuoa Abigail Chams mwaka huu. Ametoa ahadi ya kumuoa mpenzi wake Furaha ambaye ni Abigail Chams, kama tunavyofahamu kwamba yeye mwenyewe amempatia jina hilo la Furaha kama jina lake la Kiislamu, ukiachana hilo jina la Abigaili la Kikristo. Ameahidi kwamba atamuoa mwaka huu endapo kama Mwenyezi Mungu akajalia uzima na heri. Umeona bwana. Kwa hiyo hiyo ni habari nyingine kuhusiana na maamuzi ya Harmonize baada ya JUX kuonekana kwamba ameoa jana, basi Harmonize naye pia akasema ataoa mwaka huu huu na atamuoa Abigail Chams. Lakini pia aliulizwa kuhusiana na issue ya kwamba alishawahi kutoa ahadi kwamba yeye na Abigail ndio watakaoleta Grammy hapa Tanzania, na tunafahamu kabisa kwamba mwezi huu uliopita hapa, mwezi huu actually, tunzo za Grammy zimegawiwa huko Marekani. Je, kuhusiana na plani hizo ni kipi ambacho kinafuata? Kwa hiyo Harmonize ameelezea kwamba of course alikuwa ameplani kweli na alikuwa amepania kuleta tunzo za Grammy na alikuwa pia alifanya vile kwa ajili ya kujipa inspiration. Hivyo basi mwaka huu atalitekeleza hilo kwa sababu mwaka jana alitaka kutoa albamu yake ya kimataifa lakini hakufanya hivyo, akaona kwamba ni heri akampongeza kwanza Mheshimiwa Rais kwa juhudi na kazi kubwa ambayo ameifanya kuliongoza taifa, ndio maana akatoa albamu ile ya mziki wa Samia. And then mwaka huu sasa ndo atatoa albamu yake ya kimataifa ambapo hapo ndipo kuna possibility ya yeye kuleta Grammy hapa Bongo. Mambo hayo. So at the end of the day, ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.